Ujenzi wa barabara ya Tawakali Petrol Station kwenda High Court kilomita 2.03 kwa kiwango cha lami katika manispaa ya Sumbawanga. Taarifa fupi ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, wakala wa barabara za vijijini na mjini manispaa ya Sumbawanga imetekeleza ujenzi wa barabara ya Tawakali Petrol Station kwenda High Court kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 2 kwa kutumia fedha za mfuko wa serikali kuu, yaani kwa maana ya fedha za jimbo na fedha za tozo zinazotokana na mafuta kwa gharama ya shilingi milioni 974 822 820. Mradi huu umetekelezwa kwa ujenzi wa kiwango cha lami nyepesi aina ya double surface dressing, yaani DSD. Mradi huu ulianza tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2021 na kukamilika tarehe 15 mwezi wa pili 2022 kwa gharama ya shilingi milioni 475. Fedha iliyopokelewa ni milioni 467 na yote imetumika na mkandarasi amelipwa. Awamu ya pili, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, ujenzi wa kilomita 1 mkataba namba 51 kuanzia Mahakama Kuu hadi barabara ya Mwaisen kanisa la Neema kwa kutumia chanzo cha fedha zitokanazo na makusanyo ya tozo ya mafuta.
Sumbawanga, Mwenge wa Uhuru katika mradi wetu wa barabara ya Tawakal Petrol Station High Court yenye urefu wa kilomita 2.03 iliyojengwa kwa kiwango cha lami ikisimamiwa na ndugu zetu wa TARURA. Ndugu zangu wana Sumbawanga, katika ukaguzi wa mwenge wetu mkuu kuhusiana swala zima la mradi kwa maana ya barabara, mradi wetu ni mzuri. Pongezi kwa wale mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, hongereni sana. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, barabara yetu inatakiwa iwekewe taa. Mwenge wa Uhuru unasisitiza pindi fedha zitakapokuwa zimekuja, mamlaka zilizokasimishwa usimamizi wa mradi wetu wa barabara hii, hakikisheni taa hizo zinawekwa, zinafungwa mapema na mji wetu wa Sumbawanga unaendelea kupendeza. Zingatieni maagizo hayo na maelekezo hayo kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuendelea kusimamia viwango na ubora katika utekelezaji wa miradi mingine yote ya barabara. Sambamba na hilo, ndugu zangu wana Sumbawanga wote ambao wamefika katika maeneo haya kwenye hadhara hii, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kutushukuru kwa kushiriki katika zoezi la sensa ya makazi.